Okay, siku nyingine, it's me Awadh. Karibu kwenye Evo Forex Podcast. Leo hatuko kwenye ile level ya beginner tena. Kama umefika hapa basi tayari umeanza kuelewa forex ni zaidi ya kubonyeza buy and sell. Yeah. Sorry, kidogo kifua changu hakiko sawa, lakini leo nataka tuzungumze kitu ambacho kinawatenganisha traders wawili, anaifahamu na yule ambaye, yani nijaribu kuiweka sawa. Kuna aina mbili za traders ambao kuna trader anayejua na trader anayefanya. Kwa hiyo nataka unielewe kitu kwa sababu nataka kuzungumza jambo. Sababu ni hii, niiweke vizuri ili wewe msikilizaji unielewe. Kuna kujua concept kama liquidity, structure, order block. Hiyo ni hatua tu ya kwanza, lakini hatua ya pili ni ngumu zaidi, na nataka niielezee execution, yaani kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi bila kuwa na emotions. Leo nitakuonyesha jinsi ya kufikiria kama smart money na jinsi ya ku-execute trade step by step, tena kwa picha kubwa. Kwanza kabisa lazima uelewe kwa big picture is perspective. Lazima uelewe market haiko random. Pia price haisogei tu bila sababu, haiendi tu ovyo ovyo. Kila movement ya market ina logic ndani yake kabisa kabisa. Kila movement ya market ina logic ndani yake. Sasa na hiyo logic yenyewe ambayo ndo nataka nizungumzie, hiyo logic yenyewe ni liquidity, direction na manipulation. Yeah. Sasa kama huoni hiyo big picture au hiyo picha kubwa, utakuwa unaingia kwenye trade kwa kubahatisha. That's why nimesema hapo unakuwa unaiangalia trade kwa picha kubwa. Hiyo ndo step ya kwanza, iangalie trade kwa, wanasema kwa upana zaidi. Sasa step ya pili, okay, sorry, step ya kwanza, ile nilokuwa nazungumza kuhusu kidogo nimejiconfuse, ni kwamba yani nilikuwa na sio step, ila nilikuwa naelezea namna ambavyo utaiangalia market, yani iangalie kwa big picture perspective, kwa taswira ya ukubwa zaidi. Lakini sasa na the way nilivyokuwa nasema tuiangalie kwa taswira kubwa ni kwamba tujue kabisa price haitembei tu ovyo ovyo, price haisogei tu bila sababu, na kila movement ina logic, na logic zenyewe ndio hizo liquidity, direction pamoja na manipulation. Nimejaribu kuzi summarize vizuri kabisa ili yoyote ambaye haelewi anaweza akanielewa. Sasa step ya kwanza ni higher time frame bias, direction, mwelekeo. Kila kitu kinaanzia hapa kwenye step ya kwanza, mwelekeo, bias, na tunaiangalia kwenye higher time frame. Sasa kwa mimi, kwa strategy ambayo naitumia ni kwamba tuna check chart kwenye 4 hour au daily, lakini mi nadili sana na H4, 4 hour. Lakini kwa wewe ambaye ni unajifunza, fungua chati yako ya time frame ambayo ni 4 hour au daily. Yeah. Jiulize swali moja rahisi sana, market inaenda wapi? That's a good question. Yeah. Umeshaona haya time frame, market inaenda wapi? Swali la pili, je, jiulize kitu kimoja, je, inaendelea kupanda? Yani kwa lugha ya trading uptrend. Je, inaendelea kupanda? That's a good question pia. Au inaendelea kushuka? Hapo kumbuka chati yako umeiweka kwenye 4 hour au daily. Au inaendelea kushuka, manake downtrend kwa lugha ya Kiingereza. Usikimbie, yani usikimbilie tu kwenda kuweka entry kabla haujajua direction. Hii ndio mistake kubwa ya traders wengi wanafanya. Wanaanza na entry badala ya direction. Kwanza anza kuangalia direction kwenye ile time frame ambayo nimekutajia hapo awali. H4, 4 hour, daily is good for direction. Unaweza kuangalia direction kwenye hiyo 4 hour ni higher time frame bro. Kwa hiyo unaweza ukapata direction bila tatizo lolote. Kumbuka hiyo ni step ya kwanza, kuangalia direction. Step ya pili, point of interest. Sasa ukishajua direction, unahitaji kujua market itarudia wapi. Ndio tuna hii sasa point of interest. Hapa ndipo hii sasa inaingia. Sasa point of interest ni maneno muhimu kama order block. Kwa wale ambao wanajua order block nimejaribu kuielezea. Fair value gap pia nimejaribu kuielezea, na liquidity zone. Hizi ni kwa ujumla tunaziita point of interest. Price ikifika kwenye haya maeneo lazima itakupa majibu sahihi kabisa. Kuna mtu mmoja aliniambia, niona comment yake ananiambia kwenye fair value gap, nadhani hakunielewa. Kwa hiyo hicho kitu pia kuna changamoto. Wote mnaweza mkawa ni wasikilizaji, lakini wanaoelewa pia mkapata wanaoelewa na pia mkapata na wasioelewa pia, lakini ni vizuri kutumia lugha nzuri. Kama hujaelewa unaweza ukauliza, then ukajibiwa kuliko kulalamika, kwa sababu tatizo ni wewe hujaelewa. Mimi nimerepresent vizuri kabisa. Kwa hiyo order block, fair value gap pamoja na liquidity zone, hizi ndo point of interest ambazo tunaziangalia kwenye maeneo muhimu kabisa. Sasa na tunasema tu haya ni maeneo muhimu ambayo smart money wanapenda kuyafanyia kazi. Hapo ndipo utakiwa kusubiri, yani price ifike. Price ifike kwenye hizo point of interest, then ndo ufanye maamuzi. Step ya tatu ni liquidity sweep. Sasa sikiliza hii vizuri sana. Kabla market haijafanya move halisi, lazima ichukue liquidity kwanza. Nimezungumza liquidity kwa kirefu sana, kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji kuelewa zaidi unaweza ukarudia video yangu ya awali. Hizi video zipo kwa series, kwa hiyo unaweza ukaenda ukanisikiliza the way nilivyoizungumzia. Yani ninavyozungumzia lazima ichukue liquidity kwanza, yani stop losses za traders wengi pale. Kuna wale watu ambao nimezungumza, utakuta market iko karibu na resistance, watu wengi wana sell pale na stop loss zao zinakuwa pale juu. Kwa smart men yani wanasema kwamba wanaenda kuchukua zile stop loss zao. Kwa hiyo wanaenda kusukuma zile price juu kidogo, wachukue zile stop loss, ndipo warudishe price chini. Hii ndo tunaita liquidity sweep.
Ngoja nijaribu kuifanya iwe nyepesi kidogo. Watasukuma price juu kidogo kwenye ile area ambayo tunatarajia, wachukue hizo stop loss ndo warudishe price chini. Hiyo ndo tunasema liquidity sweep. Step ya nne ni break of structure. Kumbuka hii ni confirmation. Baada ya liquidity kuchukuliwa, market itabadilisha direction, hapo ndipo utatafuta break of structure. Hii ndo confirmation yako. Bila hii usiingie kwenye trade, kwa sababu ni muhimu sana, na nimeieleza vizuri kabisa break of structure. Ni episode nzima ambayo nilikuwa nazungumza tu kuhusu break of structure, namna inavyotokea. Yeah. Step ya tano, direct ni kwenye entry. Sasa watu wapo wenyewe wanasema the real moment. Hapa ndio watu wengi wanapojichanganya, wanataka kuingia mapema au wanataka kuingia late, lakini smart trader hapa anafanya hivi, anasubiri market ifanye liquidity then break of structure, alafu anasubiri ile retracement itokee, ndipo anaingia kwenye ile order block au fair value gap. Hii ndio entry safi, yani inakuwa haina kelele. Sasa mfano wa kuelewa bila chart, kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa nazungumza, sitoi mifano ya chart. Sasa nataka ukae unisikilize kwa makini na ufikirie hivi. Market iko juu, inaonekana kama inapanda zaidi, maana yake inatengeneza movement ya kupanda, lakini ghafla inapanda kidogo juu zaidi. Umeona? Maana ime clear zile high, ikapanda juu zaidi, alafu ikageuka kwa nguvu chini, yani ikatengeneza spike, ikateremka sana chini. Hii move ya juu kidogo inakuwa inachukua liquidity, tunaita sasa liquidity sweep. Alafu ile ambayo imeshuka kwa nguvu ilikuwa ni real move. Sasa wewe unatakiwa kuingia wapi? Swali. Sio juu, sababu juu ndo walikuwa wanafuata zile stop loss, bali pale ambapo market inarudi kidogo baada ya kushuka, hapo ndipo entry yako unapotakiwa kuichukua. Sasa makosa ya kuyaepuka, usifanye haya ninayokuambia sasa hivi. Kuingia bila direction, bila direction bias, usiingie. Kuingia bila confirmation, usiingie bila kupata confirmation. Kufuata emotions, sio unaingia kwa ajili ya hisia zako. Kuingia kila move, yani kila move unaona ni opportunity, that is not good. Kwa sababu siri ya hao ma pro trader ambao unawasikia kila siku, haingii kila move, anaingia setup chache sana, lakini zenye probability kubwa. Ana moyo wa kusubiri, ana discipline na ana plan pia, na hivi vitu vyote nimevizungumza, na ndio maana trade zake nyingi anakuwa na win kuliko zile anazo lose. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, kumbuka forex sio kuhusu kufanya trades nyingi, ni kuhusu kufanya trades sahihi. Na trades sahihi zinakuja kwa understanding, mtu kuwa ni mwelewa zaidi, kuwa na subira na zile execution sahihi. Ukijifunza hii utaanza kuona market tofauti kabisa, na hapo ndipo safari yako ya kuwa pro trader itakuwa inaanza, kwa sababu vitu vingi unakuwa unavizingatia. Na pia kwenye episode itakayofuata nitajaribu kuelezea account growth strategy, jinsi ya kukuza account yako step by step, ili nipate ili hata wewe msikilizaji upate kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Bwana, it's me Awadh, asante kwa kusikiliza Evo Podcast. Tutaonana kwenye episode itakayofuata, na usisahau kufanya subscription kwenye hii channel kwa sababu ni vizuri zaidi vinakuja baadaye. Na pia usisahau Kucheck tuna kitabu chetu cha Forex Strategy. Haya mambo ambayo nimeandika nimeyafanya kwa ufupi zaidi kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, kuanzia kwenye 4 hour, unaangalia zile point of interest unazimark, unarudi kwenye 15 minutes au 5 minutes unaangalia zile opening of interest ambazo zimekuwa heated, kwa lugha fasaha, kwa zile lugha za kitaalamu na nita demand of supplier au support and resistance, na kama iko very strong, imetouch pale, unaangalia zile confirmation zako, unaingia kwenye trade, unachukua pip zako 10, pip zako 20, inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp kama unahitaji hicho kitabu, uta DM then nitakuelekeza namna ya kukipata. Asanteni sana.